Karibu sana Chuo cha Ufundi Mbalizi. Niliye mbele yenu ni mkufunzi wa Chuo cha Ufundi Mbalizi, mwalimu wa udereva. Ningependa siku ya leo tuweze kujifunza vitu mbalimbali vinavyohusiana na udereva, lakini mada yetu kuu leo itakuwa ni mada inayohusiana na ukaguzi wa gari. Tuna aina mbili za ukaguzi wa gari. Tuna ukaguzi wa kisheria na ukaguzi wa kiusalama. Ukaguzi wa kisheria unahusiana na dokumenti mbalimbali ikiwemo bima ya gari, license pamoja na kadi ya gari. Unapaswa dereva, kabla ya kuiendesha gari yako, uwe na uhakika kwa dokumenti hizi umezibeba na uko nazo ndani ya gari, ili pindi inapohitajika kisheria kuthibitisha uwepo wake uwe nayo mkononi na askari wa usalama barabarani aweze kujiridhisha juu ya bima, leseni pamoja na kadi ya gari. Kwenye matairi lazima ukague pia uwepo kama kuna vitu vyenye ncha kali kwenye kashata, lakini pia uweze kukagua uishaji wa tairi. Ziko ajali nyingi zinatokana na kutokuwa na ukaguzi sahihi na kutokuwa na taarifa sahihi zinazohusiana na usalama wa hivi vitu mbalimbali. Kwa ni muhimu sana kujua namna kuikagua gari na kuanza kuikagua gari kabla ya safari ili uwe na uhakika wa kuanzisha safari yako. Baada ya kufanya ukaguzi nje ya gari, tunapaswa kufanya ukaguzi ndani ya gari. Ndani ya gari unapaswa kuwa na vitu mbalimbali, mfano cheki, wheel spanner pamoja na tairi la akiba. Baada ya ukaguzi wa ndani ya gari, unapaswa kwenda kufanya ukaguzi ndani ya chumba cha mtambo. Ndani ya chumba cha mtambo unapaswa kuwa na taarifa ya vitu vifuatavyo. Kitu cha kwanza, unapaswa kuwa na taarifa inayohusiana na oil, yani engine oil. Utatumia kifaa maalumu ambacho kinaitwa dipstick. Dipstick ni kifaa maalum cha kupimia oili kilicho na alama mbili mpaka tatu. Alama ya chini inaonyesha upungufu wa oili, ni low. Alama ya juu imeandikwa herufi H na alama ya kati huwa inaandikwa herufi N. Kwa hiyo ni muhimu sana kukagua kwenye gari yako kama kuna maji kwa ajili ya usalama wa engine, kwa sababu kama gari utaiendesha bila maji utaenda kuiunguza engine. Kuna kitu kinaitwa cylinder head gasket kitaungua. Hivyo basi tumia engine coolant kwa ajili ya faida na usalama wa engine, kwa ajili ya kuilinda engine pamoja na rejeta. Ni muhimu sana usiwashe gari yako bila kuwa na taarifa ya vitu hivi viwili, kwa maana ya kwamba usalama wa injini unatokana na engine oil pamoja na maji ya kupozea engine. Vile vile kwenye mfumo wa injini huku mbele kuna mifumo ya breki na mifumo ya klachi, na ili hii mifumo iweze kufanya kazi vizuri, unapaswa kwenye mitungi ya clutch na mitungi ya breki, yani kwenye master cylinder kuwe na mafuta ya breki tunaita brake fluid. Ni vizuri sana kujiridhisha juu ya mfumo huu kama uko sawa sawa ama uko sahihi. Baada ya kukagua mfumo wa clutch, ni vizuri pia ukakagua mfumo wa usukani kama uko salama. Baada ya ukaguzi kwenye chumba cha mitambo na baada ya ukaguzi wa nje ya gari na baada ya ukaguzi wa ndani ya gari, tunaamini dereva unakuwa na uhakika wa safari yako, lakini pia unakuongezea hali ya kujiamini unapokuwa barabarani, kwa sababu utakuwa na uhakika wa kuidhibiti gari yako na unakuwa na uhakika wa mifumo mbalimbali, utendaji wake wa kazi na namna utakavyotumia mifumo hiyo kuiendesha gari yako. Jina langu naitwa Joseph Anton Mwamwezi ambaye ni mkufunzi wa mafunzo ya udereva ya awali na udereva mahiri. Hivyo ningependa sana kukukaribisha Chuo cha Ufundi Mbalizi Uje ujifunze na upate ujuzi ulio sahihi kutoka kwa wataalamu mbalimbali. Karibu sana Chuo cha Ufundi Mbalizi upate ujuzi ulio sahihi na upate udereva ulio mzuri. Namba zangu za simu ni 0754 79 55 79. Narudia tena 0754 79 55 79. Karibu sana Chuo cha Ufundi Mbalizi kinachomilikiwa na Kanisa la Uinjilisti Mbalizi.